Habari za wakati huu, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Karibu tena, hii ni DTZ Media, tuko hapa kukuletea matukio yote ya kimichezo ambayo yanajiri nchini. Tuko hapa Mwenge jijini Dar es Salaam kwenye dimba la KMC, na hili ni basi la Simba likiwa linawasili hapa uwanjani, na wachezaji muda huu wanashuka kuelekea uwanjani kwenda kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudan. Ni wageni wao hawa ambao wamewasili nchini na kesho watakuwa hapa majira ya saa 10 kwa ajili ya mchezo huo. DTZ Media tuko hapa kukuletea kile ambacho kinajiri kwa muda wote. Tutafanya mahojiano na watu wa Simba, lakini pia tutafanya mahojiano na watu pia wa Al Hilal Omdurman. Na kukumbusha jambo moja tu, usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. YouTube ni DTZ Media, hakikisha una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata notification ya kile ambacho kinajiri. Tuko pia TikTok kwa jina hilo hilo moja la DTZ Media. Usiache kutufuatilia hapo, ungana nasi kwa kile ambacho tutakuletea hapa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Mimi ni Ibrahim Ridhiwani.
Yeah, we were looking at the options, and Hilal is a Champions League team. It's going to give us a big test in relation to where we are and how well prepared we are to face Al Ahli Tripoli. A very good team with a very good coach, a very aggressive team and tactically good, and it will then prepare us and show us where we are and what we need to do in preparing for Al Ahli Tripoli. So yeah, we can expect to be him on the pitch, whether from the start or from the bench tomorrow.
Some players have joined the national team. Does it affect your plan or preparation in any way?
Yes, of course. We want to support the national team of Tanzania. So although it's not yet FIFA break, we allow them to join the camp. Just of course, we want Tanzania to do well in the match on the 4th of September. So we allow them to go earlier. But of course, Shaba is out, Balua is out, Salim goes to the national team, but we have capable players to replace them. They know already, they've gone through the full preseason, the three of them, so they understand what we want to do, but we will update them as they come back from the national team.
Coach, do you believe that Al Hilal is a true opponent to test what you want to display in your squad?
Mutale is back.
Yes, it is. It is. Like I said, it's a Champions League team. We play a tough team in Al Ahli Tripoli. Like I said before, I faced them before, Al Ahli Tripoli. Some of their players are still the same. But this Al Hilal is a strong team with a good coach. Joshua Mutale is back. He started training with us yesterday as a neutral. We'll see how he does today. If there's no reaction or no pain with his injury that he's faced, maybe he will get some minutes, but we will get them from the medical team after today's training, and then we'll make a decision on his availability.
What is your target on this game?
And we will go all out to try and win the match. Of course, it will be an opportunity for other players. An opportunity now with Kibu now in week 4, going to week 5 of his pre-season plan. He joined us late, like I said. It will be an opportunity now for Noma to play with Shaba gone, and other players as well to get the opportunity to come in. We know Chamu has missed our first match with an injury, so he gets an opportunity as well to a match like this with fans, with expectations, with supporters, and it will give us a true test to see where we are, but also to test the level of.
Anything to and should be another friendly match after Hilal game?
Yes, we are. We have one scheduled for next week, Saturday. We will give you information. The club will give information at a further date.
Anything to fans, Simba fans?
Yeah, we really appreciate the fans and the support, what they brought us. 2 matches at home. They've been absolutely fantastic. They've pushed us. They demanded more, and that's what we want. We will give our best match, and we expect them to be behind the team like they have been. I really want to say thank you to them, and the support is not needed not only now, but for the rest of the season for us to continue our growth as a team.
Coach Fadlu, last one. Will tomorrow's game used as a or game target for the upcoming games in the Confederation Cup and the NBC Premier League?
Yes, like I said, this match will prepare us for our Ahli Tripoli match, and the rest of the season, a target. We Want to test ourselves against the best teams, and this game will give us that test to know where we are at and how far we need to grow as a team. Thank
Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yote mpaka sasa hivi yanaenda kukamilika kwa hii session ya mwisho ambayo tunaenda kuifanya na wachezaji wako tayari, kila mchezaji yuko na morali ya mchezo wa kesho. Nadhani kwetu sisi nafasi kuelekea katika mchezo wa kesho kabla ya kucheza mashindano yetu ya Confederation, nadhani ni nafasi nzuri kwetu sisi kuweza kujipima na timu ya Hilal. Nadhani ni timu nzuri na imefanya vizuri na iko katika hatua ya pili katika Champions League.
Maboresho ambayo yamefanyika kwenye kikosi, maingizo mapya, naona akiwasaidia kupambana kwenye shirikisho.
Mabadiliko ya kikosi na wachezaji, maingizo mapya ambayo wamesajiliwa wana impact kubwa sana, na ukiangalia katika mechi zote ambazo tumeanza kucheza katika ligi kuu na mechi nyingine zote tulizocheza katika mashindano ya kirafiki ambazo tumecheza katika nchi ya Egypt, nadhani ni yametupa nafasi nzuri na yametupa mwelewano mzuri kuelekea katika mashindano yote.
Kesho mnakwenda kukutana na Ibenge ambao kama mizani na balance, kuna kipindi aliwasumbua akiwa na Vita, lakini pia baadaye mkaja mkawa mnalipa kisasi. Naona mchezo utakuwa namna gani kiufundi?
Kiujumla mchezo utakuwa ni mchezo mzuri na tunakutana na timu nzuri na kocha mzuri, na nadhani mara kibao tumeweza kukutana naye katika timu tofauti. Nadhani ni wakati mzuri wa sisi kuweza kuimprove na nadhani ni wakati mzuri wa sisi kuonyesha uwezo wetu na ubora wetu katika mchezo wa kesho.
Na kipi cha kuambia mashabiki wenu wa Simba?
Naweza kusema kwamba kuelekea katika mchezo wa kesho, sisi kama wachezaji na kwa niaba ya wachezaji kwa ujumla, tunawaomba mashabiki wetu na wanachama wote wa Simba waweze kuja kwa wingi kuweza kusupport timu yao kama wanavyofanya katika mchezo wa ligi kuu.
Mtazamaji wa DTZ Media, haya ni mazoezi ya kikosi cha Simba ambacho leo hii wanajiandaa hapa kwenye dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, wakifanya mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa wa kirafiki ambao utafanyika kesho katika dimba hili hili majira ya saa 10. Ni mchezo ambao wameufanya kama vile official kwa sababu utakuwa kuna kiingilio pia. Wametangaza mzunguko ni 10,000, VIP ni 20,000. Inaonyesha ukubwa wa mchezo huu. Tumeongea na mwalimu, ameeleza mengi, lakini pia amezungumzia kuhusu wachezaji ambao watakosekana, wataenda kutumikia mataifa mbalimbali.